Mani Mtenga, mbunge wa Mtwara mjini kabisa pale. Mheshimiwa Mtenga,
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtwara mjini naomba swali namba 47 lipate majibu.
majibu ya swali hilo, tuko fedha na mipango. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tafadhali Dokta.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hassani Selemani Mtenga, mbunge wa Mtwara kama ifuatavyo. Kama inavyokumbukwa kuwa kulikuwa na shauri mahakamani lililofunguliwa mwaka 2016 kuhusu umiliki wa kampuni ya Pride. Baada ya kukamilika kwa shauri hilo na kutolewa hukumu tarehe 11 Novemba 2018 kuwa kampuni ya Pride Tanzania ni mali ya serikali, serikali ilifanya tathmini ya hali ya kampuni na kufuatiwa kwa ukaguzi maalum uliofanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na kutambua kuwa mali na madeni ya kampuni hiyo, ambapo taarifa ilionyesha kuwa kampuni hiyo ina madeni makubwa kuliko mali zilizopo. Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa hiyo, Wizara ya Fedha na Mipango imeelekeza Ofisi ya Msajili wa Hazina kusimamia ufilisi wa kampuni hiyo kwa kufuata taratibu za ufilisi kwa makampuni. Hivyo kwa sasa kampuni ya Pride ipo katika hatua za ufilisi. Madai yote yanayohusu kampuni hiyo yatashughulikiwa kwa kufuata taratibu za ufilisi.
Mheshimiwa mbunge wa Mtwara mjini, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa shauri hili lilizungumzwa toka mwaka 2018 na ofisi ya msajili hazina wakapewa jukumu la kulisimamia, tuna miaka zaidi ya mitatu sasa hivi imeshaondoka. Je, ni lini tutaelezwa kwamba shughuli hii itakuwa imemalizika? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, wananchi wa Mtwara ambao wanadai zaidi ya milioni 250, ni lini Mheshimiwa Waziri atakuja kuzungumza na wananchi wa Mtwara ili wao waelewe mstakabali mzima wa fedha zao ambazo zimepotea mpaka sasa hivi hazijulikani watalipwaje?
Makatibu, baridi hii ya leo, baridi kali sana. Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Mtenga kwa kufuatilia sana masuala ya wananchi wake wa jimbo la Mtwara. Mara kwa mara huwa akija ofisini anafuatilia masuala yanayohusu wananchi wa Mtwara katika sekta mbalimbali, na anatumia vizuri uzoefu wake wa kuwa katibu wa mkoa wa chama na maeneo tofauti tofauti. Swala la kwanza kwamba jambo hili limechukua muda, ni kweli lilichukua muda kwenye hatua za awali, kwa sababu lilipokuwa kwenye ngazi za kimahakama hatua zingine hizi zisingeweza kufanyika. Lakini baada ya kuwa shauri hilo limeshaamuliwa na mahakama, kwenye hizi hatua zingine ni hatua ambazo zinaweza zikafanyika kwa haraka. Nimpe uhakika kwamba wananchi wake watapata uhakika haraka tu, na naamini na mimi nitapata uhakika kutoka kwa msajili wa hazina ili niweze kumwarifu makadirio hasa ya muda aliyokuwa anataka aujue kuwa ni lini. Lakini la pili, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, ni muahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tukishamaliza bunge tutapanga utaratibu ili tuweze kuwaandaa wahusika hao na mimi niweze kufanya ziara kuweza kuwaelimisha nikiwa tayari na majibu ya uhakika kutoka kwa msajili wa hazina kuhusu kipindi ambacho kitatumika kuweza kuhakikisha kwamba hatua hizo za kiutawala zitakuwa zimekamilika.